بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maashara almuslimin, twaendelea na darasa letu hili tukiwa tuko katika mlango wa muraqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yuko pamoja na sisi na yuwatupeleleza sisi na yuwatuangalia kwa ukaribu sana sisi waja wake. Katika aya ambayo imetangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua khiana ambayo yafanywa na jicho, wa ma tukhfi sudur, na yale mambo yote ambayo yako ndani ya moyo wa Muislamu, yako ndani ya moyo wa mwanadamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo yote anayashuhudia, anayaona na Mwenyezi Mungu anayajua. Katika ahadith zilizokuja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, asema Sayyiduna Umar, bainama nahnu julusun inda rasulillah dhata yaumin, kati ya kuwa sisi tumeketi tuko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumeketi siku moja, idh tala alaina rajulun shadidun bayadhi thiyab, mara ghafla akatokea juu yetu sisi mtu ambaye amevaa nguo zake zilikuwa ni nyeupe sana, shadidu sawadi sha'ri, ambaye alikuwa nywele zake ni nyeusi sana. Anasema Sayyidina Umar, la yura alaihi atharu safar, yule mtu lau utamtazama umwangalie kwa ukaribu, huoni athari yoyote kuwa huyu ni msafiri wa safiri. Wala yaarifuhu minna ahadun, na katika sisi ambao tulikuwa katika majlis ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakuna mtu yoyote ambaye wamjua mtu yule kuwa ni nani, yani hajulikaniwi, hana alama ya kusafiri, si msafiri ukimwangalia. Alafu sisi ambao tuko katika majlisi ya Bwana Mtume hakuna yoyote ambaye yuwamjua yule bwana. Sayyidina Umar aeleza hadithi asema, hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yule bwana akaja akaketi kati ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaketi kwa Bwana Mtume. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akategemeza magoti yake katika magoti ya Bwana Mtume. Wa wadaa kaffaihi ala fakhadhaihi, akachukua vitengele vyake vya mikono akaviweka katika mapaja yake. Waqal, Kisha akasema kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nieleze kuhusu Uislamu, nieleze Uislamu, Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamueleza yule bwana, akamwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadhana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Yule bwana kwa kuwa ameelezwa Uislamu ni nini, akamwambia Bwana Mtume, sadaqta, yani umesema ukweli wewe Rasulullah, ulioyasema si maneno ya urongorongo, maneno uliyosema ndiyo uhakika wake. Wale maswahaba wakawa jambo lile limewashangaza sana. Yasaluhu wa yusaddiquhu, mtu yuwamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha alafu yeye mwenyewe yuwasadikisha kwamba ni ukweli ulioyasema. Akaendelea kumuuliza Bwana Mtume akamwambia, fa akhbirni anil iman, Uislamu umetueleza na umesema ukweli, basi tueleze kuhusu imani. Imani ni kitu gani? Ni nini imani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamweleza, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta. Yule bwana akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama, ulioyasema ni ya kweli, si ya urongo. Sadaqta. Bwana yule akaendelea kumuuliza Bwana Mtume, akamwambia Bwana Mtume, fa akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Ihsani ni nini? Na hii ndiyo sehemu ambayo sisi tulikuwa tukiitaka. Alipoulizwa Bwana Mtume, hebu nieleze kuhusu ihsan, ihsani ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu yule bwana akamwambia, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Ihsan ni mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ka'annaka tarahu, kana kwamba wewe pale ulipo unaposimama ukimfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, uzifanye ibada zile kaannaka tarahu, kana kwamba wewe wamuona Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako, yuwakutazama, yuwakuangalia, yuwakupeleleza na yuwaiangalia ibada yako waifanya kwa namna gani. Fa in lam takun tarahu, ikiwa imani hiyo haiko kwamba mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba namuona, fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, itoshe kwamba ujue wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuwakuona, na huo ndio uhakika wake, na hiyo ndio ihsani. Ihsani ni umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe wamuona Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako. Na unapofikia kwenye daraja hiyo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wewe wamuona, hiyo ni daraja kubwa sana. Wengi wanaofanya ibada humwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada zile ukiziangalia huwa utaziona namna zinavyokwenda majaka majaka, kwa sababu yule unayemwabudu imani yako wewe hayupo, hakuoni. Imani yako wewe kwamba hayuko karibu yako yule unayemwabudu. Sasa ndio maana ile ibada unaifanya majaka majaka. Chukulia tu wewe ni kazi ya mtu waifanya, alafu yule aliyekuajiri sasa yuko mbele yako yuwakuangalia kila namna unavyofanya, yeye yuwakutazama, yuwakuchunguza. Unapokwenda huku kupeleka simiti yuko na wewe, unaporejesha jiwe yuko na wewe, unapoweka, yani wakati ule wewe wajenga, wakati ule wafanya jambo lile lake, yeye naye yuko karibu yako, yuwakuona. Hebu niambie wewe, kazi ile utaifanya kwa uzuri kiasi gani? Sasa ndio namna hiyo hiyo, ikiwa wewe utamwabudu Mola wako, Ukiwa na imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuaniona, ile kazi ama ile ibada ambayo kwamba utaifanya, kwa hakika utaifanya kwa ikhlasu ya hali ya juu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia fa in lam takun tarahu, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuoni, fa innahu yaraka, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwa kuona. Basi soma hadithi mpaka mwisho wa Jibril Jibril alipokuwa akimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwisho wa hadithi Mtume sallama aliwaambia, innahu Jibril atakum yuallimukum amra dinikum, huyo aliyokuja ni Jibril, amekuja kuwafundisha nyinyi maswahaba mlioko mbele yangu amri, jambo la dini yenu, ili mupate kuijua vizuri dini yenu ni dini gani. Maashara almuslimin, almuraqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila tunavyokwenda, kila tunavyotaharak, kila tunapojificha, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi, yuwatuangalia, yuwatuchunguza, yuwatupeleleza kwa ukaribu sana. Na ndiyo maana katika hadithi iliyopokewa na Abi Dharri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Dharri an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama qal, Bwana Mtume asema, ittaqillaha haithu ma kunta. Mtume sallallahu alayhi atuambia muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha, mche Mola wako, muogope Mola wako, haithu ma kunta, popote utakapokuwa, sehemu yoyote ambayo wewe utakapokuwa, uko juu angani, uko chini ardhini, uko baharini, popote utakapokuwa, utakapojificha, uko katikati ya pango, popote utakapojificha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akwambia ittaqillaha haithu ma kunta, sehemu hiyo ambapo wewe upo, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogope Mola wako umwabudu, muogope Mola wako ujiepushe na maasi. Ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na ulifuatishe ovu kwa zuri. Unapokuwa umekosea kibinadamu, sifa ya kukosea ni sifa ya mwanadamu, alkamalu lillah. Unapokuwa umekosea kibinadamu, basi kosa lile ulilokosea liandamizie na jambo zuri, tamhuha, lile zuri litakuwa ni lenye kufuta lile baya. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amaliza mwisho wa hadithi atuambia, wa khaliqin nasa, na utangamane na watu, bikhulqin hasana, kwa tabia, bikhulqin hasan, kwa tabia nzuri, kwa tabia njema, kwa tabia ambazo zitawafurahisha watu. Insha Allahu taala, kwa hiki kilima kichache tulichokizungumza, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.